Wenzetu tumrudie Bwana ili tupate rehema, tutoke katika uchafu, tutoke katika hii vita. Yesu aturehemu pamoja na viongozi, pamoja na makanisa yote, tuache ukaidi, tuache mambo ya nyingine, tumrudie Bwana akaleta amani katika taifa.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji, na wasalimia katika jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu Moses Wekesa, nasimama mbele yenu kwa ajili ya siku ya leo. Nataka kuwapasha habari njema. Nataka kuongea na taifa letu la Kenya. Nataka kuongea na viongozi wetu wa Kenya, wakiwemo maaskofu, wakiwemo na wafalme wa dunia hii, akiwemo kiongozi wetu ambaye anatawala katika nchi yetu ya Kenya na president wetu Ruto, pamoja na viongozi, pamoja na kabineti yake yote. Nataka nisimame mbele yenu na waletea habari njema Wakenya wenzangu wote, maaskofu na mabishopu na maapostol na maufasia wote ambao wako katika kabineti ya kulitangaza neno la Mungu, pamoja na wote ambao wako katika kabineti ya kutawala katika dunia ambao wanatuongoza, pamoja na kabineti ya viongozi ama vijana wenzangu pia. Nataka kusema nanyi katika jina la Yesu Kristo siku ya leo, ninasimama mbele yenu, nataka kuwapasha habari njema kama mtumishi wa Mungu niliyojawa na Roho Mtakatifu ndani mwangu. Roho wa Mungu amenipa kibali ya kukuambia ya kwamba ewe ndugu yangu Mkenya, ewe ndugu yangu kiongozi, ewe ndugu yangu apostle, ewe ndugu yangu na bishop, siku ya leo nataka nileta ya kwamba kuna dalili ambayo ya kwamba sisi katika mahali penye tunaelekea katika kiama ambaye ni ya mapinduzi, ambaye kiama ambaye mahali penye tunaenda tunakosa amani. Sasa siku ya leo nataka tuone katika mataifa makubwa, katika taifa, katika utawala ambayo wenzetu waliotutangulia mbele, watawala ambaye walikuwa wakitawala enzi zile, walipokuwa wakipatana na changamoto kama hili ambayo limepata Kenya yetu, Mungu alikuwa akisema nini pamoja nao? Mungu alikuwa anasema nini katika mioyo yao? Sasa wewe na mimi, taifa letu la Kenya, mahali penye tunaenda, naongea na viongozi wote ambaye wanasimamia ya kwamba unajiita ya kwamba kiongozi, maana maandiko yanasema ya kwamba kiongozi ambaye anaongoza hata nyumba yako wewe ni kiongozi, maana wewe unaweza kuleta amani na wewe ukakosa kuleta amani. Sasa siku ya leo nitaongelea tena katika taifa letu la Kenya juu ya uharibifu unavyoendelea katika taifa letu la Kenya, ili uharibifu huu unapoendelea, tunazidi kuendelea wapi? Watu wetu wanazidi kuangamia, ndugu zetu wanakufa kwa ajili ya uharibifu, na roho ya mpinga Kristo na roho ya kuharibu tayari imeingia katika taifa letu la Kenya. Mpendwa, mahali uliko, kuwa tayari, Mungu ananena pamoja na wewe. Mungu ako tayari ya kunena pamoja na mimi. Wewe Mkenya mwenzangu, wewe mama na wewe mtawala, wewe kiongozi, Yesu ako pamoja nawe, anataka kukuambia suluhisho la Kenya yetu, suluhisho la tatizo unalopitia, Mungu ananena pamoja nawe. Nipe kitabu cha Mambo ya Nyakati.
Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili
Mambo ya Nyakati wa Pili Yes, soma maandiko inasema nini?
7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu watajinyenyekesha kama wenzetu wa Kenya ama wenzangu wa Kenya, tukienda tukumuite Mungu.
watajinyenyekesha,
Nimesema ninaongea na maaskofu, nasema naongea na mabishop, naongea na viongozi wa Kenya, haswa kiongozi wetu ambaye anatutawala, president wetu. Nasema ya kwamba Mungu anasema ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu
watajinyenyekesha na kuomba,
hawa watu watajinyenyekesha na kuomba. Tazama changamoto lililopata Kenya yetu, changamoto linalopitia katika Kenya na tumekosa, maybe tumepungukiwa sisi watumishi wa Mungu ama sisi wa Kenya tumekosa na nidhamu ya kusema ya kwamba tumgeukie Mungu katika msiba wetu, tumtafute Mungu katika msiba wetu, ndiposa Mungu analalamika na anazidi kutudai, anazidi kututangazia ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu watajinyenyekesha, wakinifanya nini? Wakiniomba. Bwana anasema nini?
Na Kunitafuta uso
Na kunitafuta uso. Wenzetu wa Kenya, wenzangu wa Kenya, tumtafute Bwana, tumrudie Bwana, tumuombe Bwana katika changamoto ambayo inazidi kuendelea katika Kenya letu. Tuombe Mungu katika msiba unaoendelea ambao unazidi kuchafuka usiku na mchana. Wenzetu wanakufa, ndugu zetu wanakufa, watoto wetu wanakufa kwa ajili ya taabu, kwa ajili ya vita ambayo ama kwa ajili ya uharibifu ulioingia katika Kenya yetu.
na kuziacha njia zao mbaya,
Nasi tuache njia zetu mbaya, tuache njia zetu, tuache uharibifu, tuache mioyo ya kiburi, tuache roho ya kujibeba, tuwe na roho ya utu ndani mwetu, tuwe na roho ya kupondeka ndani mwetu. Yesu ako tayari ya kuponya nchi yetu, ama Yesu ako tayari ya kuleta amani katika maishani mwetu.
basi nitasikia toka mbinguni
Bwana Yesu ama Bwana Mungu anasema atawasikia Wakenya sasa. Wakenya ndio tunayepitia taabu. Yesu anasema ikiwa watu wangu walioitwa katika jina langu wataniomba na wakinyenyekea katika miguu yangu, wakiniomba, wakiniabudu, Bwana anasema atasikia vilio, atasikia maombi. Mungu atashuka katikati yetu Wakenya, tutapata amani katika jina la Yesu Kristo.
na kuwasamehe dhambi yao
Na Mungu anasema atakusamea madhambi zetu, atakusamea shida zetu, maovu yetu. Wakenya wenzetu tumrudie Bwana ili tupate rehema, tutoke katika uchafu, tutoke katika hii vita. Yesu aturehemu pamoja na viongozi, pamoja na makanisa yote. Tuache ukaidi, tuache mambo ya nyingine, tumrudie Bwana akaleta amani katika taifa letu la Kenya.
na kuiponya nchi yao.
Yes, Mungu anasema ataiponya nchi yao. Yaani nchi yetu ya Kenya ipate amani, nchi yetu ya Kenya ipate upendo, nchi yetu ya Kenya ipate rehema, ipate kukula na kunywa. Maana katika nchi yetu tumekosa amani, Wakenya wamekosa amani, na wafalme wamekosa amani kwa sababu tumekosa kumgeukia Mungu, tumekosa kumuita Bwana, tumekuwa na viburi, tumekuwa na sisi tukisema ya kwamba sisi ndio tunaweza, tumekosa roho ya utu ndani mwetu. Lakini Bwana anasema tukiacha njia zetu mbaya, Bwana Yesu atawasikia na atawaponya nchi yetu.
15.
Malizia.
Sasa macho yangu yatafumbuka
Bwana ameapa akasema, sasa wa Kenya ama sasa wa Israeli, macho ya Mungu itafumbuka, masikio yangu mimi Bwana Mungu nitawasikia.
na masikio yangu yatasikiliza
Sasa jinsi wa Kenya tunavyopitia taabu, Mungu atasikia vilio vyetu, Mungu atuponye, Mungu atutakase, Mungu aturehemu. Haleluya.
maombi ya watu waombao mahali hapa.
Maombi ya watu waombao katika roho moja.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii
Maana sasa Bwana ameichagua nyumba hii na kuitakasa.
na kuitakasa,
Tayari Mungu ako pamoja na Wakenya. Mungu ako na rehema katika Wakenya. Kama nasi tutamwendea kama haswa viongozi ama haswa sisi tunaomcha Bwana, haswa kama sisi maaskofu, tuungane na wafalme, tuombe taifa letu la Kenya, wakubali mashauri, wakubali mwelekeo, tukubali sheria ya Bwana ikae ndani mwetu, tutapata mashauri kutoka katika ndani ya Kristo. Nasi Kenya yetu itapata amani, taifa letu la Kenya tutakuwa na amani, maana taifa la Israeli halikuwa na amani, ilikuwa na mchafuko kama huu unaoendelea katika dunia. Lakini Bwana ni mwingi wa rehema, anasema anataka kuwarehemu wote wanaomkimbilia na wote wanaomtafuta,
ili kwamba jina langu lipate kuwako
ili kwamba jina langu watawala pamoja na viongozi maaskofu wote tujue ya kwamba kumbe Mungu yeye ni mwingi wa rehema na ana mkono wa utari ya kuokoa wanadamu.
huko milele.
Yes.
Yatakuwako macho yangu
Haya, katika Kenya yetu tutakuwa na macho ya Kristo Yesu na moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo utakuwa na Wakenya.
na moyo wangu daima. 17.
Yes.
Nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda Daudi baba yako,
Nawe ukienda mbele yangu, nami kama Daudi, wafalme waliokutangulia, wafalme waliokuwa wakitawala, walipoenda mbele za Mungu, kama amani haikuwa katika nchi yao, Mungu alikuwa ananena pamoja nao, analeta amani katika taifa lao, analeta upendo, analeta utulivu. Haswa kama sisi wa Kenya tunataka niseme ya kwamba tumuendee Mungu, tuombe Mungu aleta amani katika taifa letu la Kenya, na lakini tujue ya kwamba Mungu yeye ndiye anayepigana vita. Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu lawezekana. Najua ya kwamba Biblia inasema kila jambo linalotendeka chini ya mbingu lina kusudi machoni pa Mungu wa Israeli. Wa Kenya kuna sauti ya Mungu inahubiri kupitia katika huu msiba. Kuna sauti ya Mungu inanena katika taifa letu la Kenya Tuache viburi, tumgeukie Bwana. Wafalme wa dunia na wafalme ambao wanatawala katika na madhehebu, tumgeukie Bwana na yaturehemu katika maishani mwetu, ili tupate rehema. Maana sauti ya Mungu katika Wakenya ama katika Kenya yetu inalia. Ni Mungu ndiye anayelia, si wanadamu, bali ni sauti ya Mungu inahubiri katika huu msiba. Maana Mhubiri 3 anasema kila jambo linalo kusudi machoni pa Mungu, kila jambo linalotendeka lina sababu, kila jambo linalolia lina sababu. Sasa Mungu ana sababu na Wakenya. Wakenya tumrudie, tumgeukie Bwana, naye Yesu ataturehemu katika njia zetu, pamoja na uzao wetu, pamoja na nchi yetu, pamoja na taifa letu, pamoja na wafalme ambao wanaotutawala, kama watasikia sauti ya Bwana. Maana wafalme kama mfalme Nebukadneza alipokataa shauri ya Mungu, pigo likashuka katika nchi yake, taifa lake. Mfalme Nebukadneza akafika mahali akaja, Mungu akamtupilia mbali, akamfanya akawa ng'ombe, akala nyasi kwa miaka kadhaa. Sasa ni hivyo hivyo, lakini Biblia inaniambia na Nebukadneza alipofika mahali akaacha kiburi, akainua macho yake, akamwangalia Bwana, akamuita Bwana, hakika Bwana akamupa ufalme na ukatawala. Sasa nataka nikwambie ndugu zetu wa wenzangu wa Kenya, nataka niseme ni sauti ya Mungu inayohubiri, ni sauti ya Bwana inayonena. Wacha tumrudie naye ataturudia katika maishani mwetu. Nebukadneza alipata amani, taifa lake lilipata amani katika maishani mwake. Lakini waliokataa kama Nimrod, ambao hawakukubali mashauri, ambao hawakukubali sauti ya Mungu, waliangamia katika na akili zao, na zaidi ya yote Mungu akawaangamiza. Tusiangamie wa Kenya, tuwe na roho ya utu ndani mwetu, tubadilike, naye Bwana atubariki katika maishani mwetu. Nipe kitabu ya kufuata.
Maandiko yanasema hivi, Nyakati wa Pili 15, Nyakati 2 kuanzia 15 nasema
Kwa maana sababu ambayo nasoma hii maandiko, Kenya yetu saa hii hakuna sidhani kama mtu anaweza toka nchi akakuja akaingia. Maana katika hili taifa letu la Kenya hakuna amani, hakuna upendo, hakuna kukali, hakuna kutulia. Mungu anasema nini katika huu mchafuko? Mungu anasema nini katika hii taabu? Mungu anasema nini katika hii shida? Kwa maana sisi wa Kenya hatuna amani. Malizia tuone.
ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi,
Ndipo roho ya Mungu ikamujia mwana wa Azaria mwana wa Odedi.
naye akatoka ili amlaki Asa.
Jua ya kwamba hii maandiko inaposimulia walikuwa na vita jinsi inavyoendelea katika kati yetu na Wakenya tunavyopitia changamoto. Wao pia walikuwa na vita kama hii, nao walikuwa na majaribu kama haya, walikuwa na tatizo kama hili, lakini Bwana ni mwingi wa rehema, akashuka pamoja na wafalme wa dunia, pamoja na viongozi, pamoja na wote wanaokaa katika hiyo dunia. Yesu akashuka akaenda kunena pamoja nao, na alipitia katika wanadamu jinsi Roho wa Mungu alivyonipitia kwangu, mtumishi wa Mungu Moses Wekesa, na sema na taifa letu la Kenya pamoja na viongozi ya kwamba Mungu ananena pamoja na Wakenya. Malizia tuone.
Akamwambia,
Akamwambia jinsi mimi nimesimama katika Zamu Habakuki 2, ninawaambia Wakenya wenzangu, wafalme wa dunia, maaskofu na mashehe wote, tumrudie Mungu, tuache dini, tuache ukabila, Yesu aonekane katika taifa letu.
nisikieni e Asa
Lisikieni enyi Asa na Yuda na Benjamini wote, Bwana yu pamoja na Wakenya.
na Yuda na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye,
Nasi kama Wakenya tutakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, tutasikia sauti ya Mungu, tutasikia sheria ya Bwana, tutasikia neema ya Mungu, naye Kristo atakaa upande wetu, atatulinda, ataleta amani. Maana Wakenya watakaposikia sauti ya Mungu, hatutaangamia. Sauti ya Mungu inahubiri katika Wakenya, tukeuke, tuache viburi, wafalme wa dunia waache mambo, waache viburi, maaskofu waache viburi, na mashehe waache viburi, waache kujiona hao ndio wanaweza, wasikie wengine, wasisikie sauti ya Bwana jinsi inavyosema, tuache viburi, Mungu aonekane katika maisha yetu.
nanyi mkinitafuta nitaonekana,
Haleluya. Nasi tukimtafuta Bwana anatuahidi, anaahidi ya kwamba ataonekana kwetu.
lakini mkimwacha
Lakini anasema lakini Wakenya tukiacha, wewe mahali uliko unani, ukimwacha Mungu anasema nini?
atawaacha ninyi.
Atawawacha, nasi pia tutaangamia hivyo hivyo.
3. Basi tangu siku nyingi
Basi tangu siku nyingi
Israeli hawakukuwa na Mungu wa kweli,
Israeli hawakukuwa na Mungu wa kweli, hawakukuwa na Mungu wa kweli, maana hata hakuna kuhani ambaye anasimama awaambie ya kwamba hii ni dhambi.
wala hawana kuhani afundishaye,
Jinsi Wakenya wanavyokataa katika mambo fulani, wanakataa sauti ya Bwana, ni hivyo hivyo hao pia walikuwa wamekazania katika hayo mambo, wala hawana torati.
wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Lakini walipomgeukia Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Hata na zamani zile hawakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye,
Na hata zamani zile hawakukuwa na amani, atokaye wala mgeni wake, wala mgeni aingia hapo. Nilipowaambia Wakenya, hata hakuna mwenye anaingia katika Kenya sasa akawa na amani. Hakuna sasa Mchina anaingia Kenya, hakuna Mtanzania anaingia Kenya, hakuna Mjerumani ambaye anaweza ingia Kenya, hakuna Muganda ambaye mtu anatoka Uganda sasa afurahie Kenya, kwa maana kuna mchafuko umekaa katika hii dunia yetu. Kitu ambayo itatusaidia sisi tumuendee Mungu na tumuabudu, tumuite Mungu katika shida, katika dhiki, naye ataonekana.
ila fadhaa kubwa juu ya hao wote
Katika fadhaa kubwa katika taifa letu la Kenya,
wakaao katika nchi.
wakaao katika nchi ya Kenya, yes, wakafunjika funjika, wakafunjika funjika taifa tu la taifa na mji juu ya mji, jinsi sisi ngozi kwa ngozi, wanadamu kwa wanadamu, tunazidi kuuana kwa ajili ya makosa na kwa ajili ya viburi.
6. Wakafunjika funjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zao zote.
Kwani Mungu aliwafadhaisha katika makosa hayo?
7.
Yes.
Nanyi jipeni nguvu,
Lakini maandiko yanasema nasi tujipe nguvu wa Kenya, watumishi wa Mungu, wafalme wa dunia, wala mikono yetu isilegee, tukubali mashauri na sauti ya Bwana,
wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
kwa maana kazi yetu itakuwa na ijara maishani mwetu.
8.
Haleluya.
Na Asa alipoyasikia
Asa alipoyasikia mfalme, alipoyasikia maneno hayo, yani unabii ambao unanenwa wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu,
maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akaiondolea mbali machukizo yote
akaiondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji,
katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji aliyoitoa milimani.
ambayo Mungu alikuwa ameitoa. Wapendwa, sikia haya maandiko. Yaani Bwana na hapa ya kwamba hao Waisraeli ama huyu mfalme alipoisikia sauti ya Mungu, naye akakubali sauti ya Mungu, akakubali Mungu amunenee katika utawala wake, akamuongoze katika utawala wake, akamuonye katika utawala wake, akamupe maagizo katika utawala wake. Biblia inasema huyu mwana wa Odedi alikubali mashauri, alikubali unabii wa Mungu, naye akashuka katika mji, naye akapata amani. Mwenye atakapoingia na mwenye akao katika nje wakapata amani katika miji yote. Jinsi wewe sisi tunavyosikia katika miji yetu Mombasa, Nairobi, na Bungoma, katika miji na Kisumu, watu wanazidi kupigana, wanazidi kuandamana kwa ajili ya nguvu ambayo kwa ajili ya changa ambayo imefika ama limetwaa katika nchi yetu la Kenya. Lakini Bwana tutakaposikia sauti ya Mungu atairejesha miji yetu. Tanzania itakuwa na amani, na Nairobi itakuwa na amani, na Mombasa itakuwa na amani, Kisumu inaenda kuwa na amani, Bungoma inaenda kuwa na amani, Eldoret itakuwa na amani, kwa maana tumesikia sauti ya Bwana anayehubiri katika maishani mwetu. Tumrudie yeye, ndiye jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi, lakini kwake ni teule. Maana yeye ndiye mwenye nguvu anayepeana amani kwa watu wote, atakayepeana amani katika wateule. Mungu wa amani akubariki, akulinde kama utakayesikia sauti ya Mungu. Wakenya wenzangu, nataka niombe Yesu akae pamoja na taifa letu. Viongozi, tusikie sauti ya Bwana anahubiri. Yesu wa amani atulinde. Wacha niombe. Na kuinua Mtakatifu Yesu, taifa letu la Kenya naliweka kwako. Viongozi wako mtakatifu wa Kenya na waweka kwako. Maaskofu, mabishop, mareverend wote naweka kwako. Kristo, naomba amani na upendo pamoja na ndugu zetu wa Kenya wenye hawajiwezi na wenye wako katika hali ambayo Baba si ya amani. Naomba amani na upendo mtakatifu. Leta amani katika nchi yetu la Kenya. Leta upendo katika taifa letu la Kenya. Leta mtakatifu na kuelewana katika taifa letu la Kenya. Bwana Yesu, tuondolee roho ya jiwe, tuondolee roho ya kiburi. Yesu, tupatie amani, tupatie upendo, tupatie uvumilivu, tupatie Baba moyo wa nyama ndani mwetu. Shetani na laana zote, shetani na vita, shetani na michafuko na mpinga katika jina la Yesu Kristo. Yesu, kaleta amani, kwa maana wewe ni Mungu, Mungu wa Israeli. Onekana mahali petu, onekana Baba, maana Asaria alipokutafuta Israeli Walipokutafuta Yesu uliwapa amani. Wakenya naomba amani, Wakenya naomba amani. Yesu leta amani katikati taifa letu la Kenya pamoja na viongozi. Yesu leta amani, mkono wako ukatawale, mkono wako ukatulinde, Wakenya wenzetu kawalinde, wenye wanapitia vita kawalinde, wafalme ambao wako mbele yetu Yesu kawalinde. Maana uliposema ya kwamba na tutii mamlaka yaliyowekwa, Yesu naomba amani katika utawala. Utawala uanzie kwetu, utawala uanzie Kenya, bali utawala unaanzia kwako katika wana wa Israeli, katika taifa la Kenya. Leta amani na upendo. Shetani na laana na akashindwe, shetani na michafuko na akashindwe. Leta amani katika mji wa Nairobi, leta amani katika Eldoret, leta amani Baba Kisumu, leta amani Baba Mombasa, leta amani Baba Bungoma, leta Baba amani Baba na mataifa yetu Baba, kona zetu za nchi ya Kenya, leta amani Bwana. Shetani na ashindwe, shetani na mchafuko ashindwe, shetani na mauti ashindwe, ni katika jina la